Katika kuhakikisha wanaendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania, wawakilishi pekee kutokea Tanzania Young Dar es Salaam Africa ambao wanacheza michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya timu nyingine tatu kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Yanga pekee ndiyo iliyobaki inayoweza kupeperusha bendera ya Tanzania. Imebakiza karata yake moja hiyo basi kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Katika kuhakikisha hilo linaenda sawa bin sawia, basi Yanga imeweza kunasa mafaili ya Waarabu hao, ambapo tunajua wamepangwa na Waarabu kutokea kule Cairo nchini Misri. Draw iliyochezeshwa juzi na Yanga imeweza kupangwa na Waarabu hao. Yanga haitaki utani hata kidogo, ndivyo unavyoweza kusema katika timu hiyo baada ya kunasa mafaili ya wapinzani wao Pyramid FC ya jijini Cairo kutokea Misri. Hiyo ni baada ya draw ya kafu iliyochezeshwa juzi usiku huko Misri, ambayo Yanga haikuwa na mwakilishi yoyote katika draw hiyo, ambapo imepangwa kucheza na Pyramid kwenye hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho. Yanga itacheza michuano hiyo ya shirikisho baada ya kuondolewa na Zesco United ya Zambia kwenye raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela alisema kuwa tayari wameanza kuweka mikakati ya ushindi wa mechi ya nyumbani itakayochezwa Oktoba 27 mwaka huu kwenye uwanja wa CCM Kirumba kutokea kule jijini Mwanza. Awali ulikuwa uchezewe kwa Mkapa pale Taifa, lakini imeweza kuahirishwa, matokeo yake yamepelekwa mpaka jiji la Mwanza. Mwakalebela alisema tayari wanafuatilia kwa ukaribu wapinzani wao hao katika kuelekea mchezo wa nyumbani. Ni timu changa iliyoanzishwa mwaka 2008 na msimu uliopita wa ligi walimaliza wakiwa katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu nchini Misri. Aliongeza kuwa pia timu hiyo wameifuatilia kwenye michezo ya shirikisho waliocheza, ambao wameonekana hatari nyumbani na ugenini, huku wakipanga kutafuta video za mechi zao kwa ajili ya kumpatia kocha wao Mkongomani Mwinyi Zahera. Piramidi tunafahamu ni timu iliyoanzishwa mwaka 2008 na msimu uliopita walimaliza katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Misri na kupata nafasi hiyo kushiriki shirikisho. Kingine ni timu yenye utajiri mkubwa. Mapema mwaka huu tunafahamu ilinunuliwa na matajiri kutoka Uarabuni, lakini hilo hatulifanyi Yanga tuwaogope. Tunafahamu hii ni mara yao ya kwanza kushiriki michuano ya kimataifa, kwani tuna uzoefu na michuano hii mikubwa, hasa kukutana na Waarabu. Miaka ya hivi karibuni tulicheza na timu kutoka Misri ambazo ni kubwa kama vile Al Ahly na Zamalek. Kiukweli tunajitahidi kutoa ushindani mkubwa. Pia tumepanga kumpatia video za mechi zao za mwisho za Piramidi kocha wetu kwa ajili ya kuwasoma zaidi. Hayo aliyesema Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Young Dar es Salaam Afrika. Basi ndo vitu ambavyo wameweza kuvinasa na ndo mafaili walioyaandaa na mikakati madhubuti kuweza kuwamaliza wapinzani wao wakiwa nyumbani hapa Tanzania, haswa kabisa wakiwa wanachezea kule jijini Mwanza. Tutapata kuona nini kitatokea siku hiyo ya tarehe 27 Oktoba mwaka huu. Basi marudiano yatakuwa Novemba 3 kule Misri Cairo, hivyo tutapata kupata majibu ya jumla, aidha ni Piramidi wanaendelea mbele ama ni Yanga. Sisi tuseme tu kila laheri kwa Yanga, kwani ndio wawakilishi pekee wanaoweza kufanya vizuri na kupeperusha bendera ya Tanzania, ila tu wafanyie marekebisho makosa yao, kwani wameonyesha madhaifu na mapungufu makubwa mara baada ya msimu huu kuanza, ikiwa ni ndani ya ligi lakini pia kwenye michuano ya kimataifa. Una uhuru wa kuacha maoni yako hapo chini kuhusiana na swala zima hili la Yanga kunasa mafaili ya Waarabu. Hivyo hivyo una Unaruhusiwa kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Soma na mimi kwenye ID kama Rehema Kavishe, lakini unaweza kucheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook @RayKavishe. Shukrani kwa mwandaji wa taarifa hii Johnny Martin kutokea Voice Kitaa TV.